Kwa nchi ya Uganda.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime ameutaka usimamizi wa mbuga za Tsavo Mashariki na Magharibi kuhamishwa chini ya usimamizi wa serikali yake ili kuongeza mapato ya kaunti hiyo. Akiandamana na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo, gavana huyo alisema kwamba uhamisho utawafaidi wenyeji wa Taita Taveta kiuchumi, huku sekta ya utalii ikitarajiwa kubuni nafasi zaidi za ajira. Kauli hii inajiri miezi michache tu baada ya iliyokuwa mbuga ya kitaifa Amboseli kugatuliwa na kuwa chini ya usimamizi wa kaunti ya Kajiado kama mbinu mojawapo ya kuwezesha uchumi wa kaunti hiyo ya wafugaji.
Jambo hili la kubadilisha Tsavo na East na West iwe chini ya usimamizi wa kaunti liwe ni jambo ambalo tunalishikilia sisi sote. Yaani maisha yetu yote sisi watu wa Taita Taveta yanategemea swala hili la Tsavo kurudishwa katika usimamizi wa county government yetu.
Ni kauli mbiu ambayo tumesimama nayo kwa niaba ya wananchi wetu na kwa wananchi wetu, ili kwamba tuweze kusikika na ujumbe huu uweze kufikia kila mahali ambako ulihitaji kufika, ili tuweze kupokea kile ambacho ni hakika, haki na urithi wa Mtaita Mtaveta.
Manake mnafahamu shamba la Tsavo East na Tsavo West limebeba zaidi 62% katika jimbo letu la Taita na Taveta, na kwa sasa hamna lolote ambalo tunalopata kupitia kwa ile mbuga ya Tsavo East na Tsavo West, isipokuwa tu madhara: ndovu kula chakula yetu, masimba, fisi kula ng'ombe zetu na mbuzi zetu, yaani hasara moja kwa moja. Hata 70% ya ile Waingereza wanaita human wildlife conflict katika Kenya nzima iko Taita na Taveta.